Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Hujambo? Napenda kukukaribisha katika kipindi cha siku ya leo, kipindi ambacho tunajifundisha. Ile wiki iliyopita tulijifundisha kuhusu dhuluma na unyanyasaji, na hivi leo tunaingia katika lesoni ya pili ambayo inayozungumzia kuhusu kichaka kinaowaka moto. Ningependa sana kushukuru Shake FM kwa kuwa tumekuwa tunashirikiana nao vizuri kwa ajili ya kukuletea ujumbe huu ambao ulio na uwezo wa kuweza kubadilisha maisha yako kwa ajili ya kukubariki. Nasema karibuni na Mungu akaweze kukubariki. Jambo la muhimu tena sana ningependa kukuambia ni kwamba unapotazama na ukitaka pia kupata mafundisho haya kila wiki yanapokujia kila Jumatano, ni kwamba ukaweze kusubscribe, una like na kuweka comment hapo chini ili tunajua unatufuatilia kutoka wapi. Kabla hatujaanza, ningependa kwanza kukuletea wageni ambao tulio nao kwenye studio. Tuko na mgeni aliye mkono wangu wa kushoto, atajitambulisha.
Mimi ni Mwalimu David Mamboleo na kukaribisha katika hiki kipindi.
Hatujambo. Amen.
Mwelekezi wa kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia, msikilizaji, mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu. Ujambo.
Hatujambo.
Jina ni Simon Wanjala, mwalimu katika kipindi hiki na kukaribisha. Asante.
Amen. Sasa bila kupoteza wakati, our producer ni Abraham, naye pia tunamkaribisha katika somo letu la siku ya leo. Tunajifundisha kuhusu kichaka kinachowaka moto. Na nafikiria lesoni yenu inasema namna gani? Kichwa
Kichaka kinachowaka.
Kichaka Kinachowaka.
Kinachowaka.
Sasa ni kichaka gani hiki ambacho kinachowaka? Nafikiri mtazamaji na msikilizaji, ningependa kukuambia kwamba lesoni iliyopita tuliweza kuangalia Mungu akiweza kumwandaa Musa kwa ajili ya ujumbe maalum wa kuweza kuwaondoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Na hivi leo tunaendelea na huyo huyo ambaye ni Musa, jinsi ambavyo Mungu aliweza kumfanya yeye, kumwandaa pia akiwa ni mlinzi ama akiwa ni mtu ambaye anayechunga kondoo kwa miaka 40, kama vile Daudi naye aliyochunga kondoo kwa miaka 40. Baadaye Daudi akawa mfalme na huyu pia naye akawa ni mkombozi wa taifa lile ambalo linalopendwa na Mungu kulingana na Biblia, na hatimaye wakawapeleka katika nchi ya Kanaani. Tutaangalia pia tuone jinsi namna ambavyo huyu Musa alikuwa anakataa, ni kama alikuwa tayari kwa ujumbe ule, na lakini hatimaye Mungu akasema ni wewe tu, na kila alipokuwa anatoa excuse, Mungu anajaribu kutoa jibu mpaka hatimaye Mungu akamleta ndugu yake Aaron ambaye aliyekuwa mkubwa wake ili akaweze kusema kwa niaba ya Musa. Musa aliposema kwamba mimi hata kuongea sijafahamu kuzungumza. So tutaangalia hayo pia na mambo mengine, na hivyo basi ninakukaribisha kwenye kipindi hiki tunapoanza, na naomba ukifuatilie kuanzia mwanzo hadi mwisho. Sasa tunaanza na swali walimu,
Yes,
tuko tayari kuendelea?
tuko tayari.
Asante sana. Sasa Mungu anajidhihirisha kwa Musa akiwa kule Midiani, akiwa anachunga kondoo zile ambaye alizopewa na babake baba mkwe Jethro. Anapochunga mara tu anaona kichaka kinawaka. Hiki kichaka kinaashiria kitu gani katika utume wake wa Musa kwa ajili ya kuwaondoa wana wa Israeli kutoka Misri awapeleke Kanaani, awapeleke katika nchi ya ahadi?
Asante sana mwalimu na mwelekezi wetu.
Yes.
Tunaona kwamba katika kuitwa kwa Musa, Musa alikuwa katika shughuli zake za kuweza kuwachunga kondoo ama mifugo tunaweza kusema, na ghafla anaona kichaka kinawaka, na tendo hilo linamvutia. Anapokikaribia anasikia sauti. Tunaweza kusema ya kwamba ni ishara ambayo ilikuwa inamwandaa na kimawazo, ili ajue ya kwamba kitu ambacho kilikuwa kinatendeka si cha kawaida, na akaweza kutambua ya kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinafuata ambacho ni cha muhimu katika maisha yake.
Asante sana. Na kweli Mungu alikuwa ameshajidhihirisha tena ama ilikuwa ni mara ya kwanza katika historia ya Biblia? Mungu amewahi kujionyesha kwa mtu mwingine kupitia kwa kichaka kinachowaka?
Nafikiri kwa Biblia ilikuwa bado ndio mara ya kwanza.
Bado. Bado. Asante sana Mwalimu David. Tunaenda kwa Mwalimu Simon Wanjala. Kulikuwa na matatizo gani haya yaliyomfanya Mungu akaonelea ni kwamba ni lazima amtoe akaweze kumtuma huyu Musa ili akawaondoe wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri? Kulingana na hiki kitabu cha Kutoka 3:7 na 8, Mungu ni shida gani ilikuwa huko?
Asante mwalimu mwelekezi. Nikijaribu kurejelea fungu letu la kukariri, tunaona kwamba kama nitanukuu, inasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ijayo maziwa na asali. Kwa hivyo hao wana wa Israeli walijipata kulingana na somo ambalo lilipita, tunaona tulipata jinsi ambavyo waliweza kujipata katika nchi ya ugenini. Walienda huko kwa wakati kulikuwa na ukame kwao wa njaa. Ikawa ndugu yao ambaye walikuwa wamemuuza tayari alikuwa ameandaa na Mungu amemwandaa kwa nafasi ya kipekee, na akaona pia aokoe watu wake. So ndiposa akawakubalia walipoenda kutafuta chakula, akawakubalia waende kuishi pamoja naye. So walipokuwa kule, kuna mateso ambayo walikuwa wanayapitia. Mateso kama walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu, kazi ya kutengeneza matofali, kazi ya kufanya kila kazi ambayo ilikuwa inastahili
Tengeneza zile piramidi za Misri ilikuwa ni kazi yao.
yote kujenga, kufanya mambo gani, yote ilikuwa nafanywa na hawa wana wa Israeli.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ya mateso ambayo
Kwa hivyo tuseme walikuwa watumwa kule.
walikuwa watumwa.
Yes.
Walikuwa watumwa katika hiyo nchi ya ugenini.
Asante sana.
Asante mwalimu.
Mwandishi wa lesson ametaja jambo katika lesson hii akisema kwamba maisha ya mwanadamu yanaweza yakabadilishwa na Mungu. Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yetu ama direction ile unataka kuchukua direction, Mungu kaibadilisha mtazamo ama njia ile mpango ulio nao kufanya, Mungu akabadilisha. Katika neno hilo kwa Kiingereza wanasema God's call to us will open change the direction of our lives. Na sijui kama katika lesson hii na katika habari hii ya Musa ni kitu gani kinatuonesha kwamba Mungu anaweza badilisha maisha ya mtu, ama njia ile alikuwa anaianza akambadilisha akaenda kwa jambo lingine.
Asante sana mwalimu mwelekezi.
Yes.
Tunaona kwamba Musa mahali alilelewa, tulipojifundisha historia ya Musa, alilelewa huko Misri na akapata elimu huko Misri.
Yes.
Na alikuwa ameandaliwa kuwa Farao wa nchi hiyo ya Misri. Lakini tunaona ya kwamba Mungu yeye alikuwa na mawazo tofauti na yeye. Alikuwa aje kukomboa hawa wana wa Israeli kutoka Misri. Kwa hivyo tunaona anapomuita inabidi aruhusu tendo fulani litendeke, ambayo ni tuliona wiki iliyopita ni kwamba aliweza kumuua Mmisri. Na katika harakati hiyo Farao alipotoa amri kwa auawe, akaweza kutorokea nchi ya Midiani. Na sasa unaona hiyo kodi ya Mungu imeweza kubadilisha mwelekeo Badala ya yeye kwenda kuwa mfalme, sasa anaenda kuwa mchungaji.
Asante sana. Nashukuru sana, umejibu vizuri sana, kwa sababu unapoangalia Musa ni mtu ambaye amelelewa katika mahali pale, mnaona katika taifa ambalo angelikuwa hata yeye angekuwa mfalme. Na kando na hiyo pia tunaangalia kwamba tunaona kwamba Musa alikuwa ni muuaji, si ndio? Muuaji anaweza kuwa mkombozi? Answer that kwa muktadha huu pia, yaani kumaanisha kwamba Mungu anasamehe, si ndio? Mungu anasamehe na anafanya mtu muovu ambaye alikuwa aangamie, lakini baadaye anamfanya kuwa ni chombo chake kwa sababu ametubu. Ni kumaanisha kwamba kila mmoja anaweza akawa, Mungu anaweza kumfanya awe mwinjilisti, awe mhubiri, awe mchungaji, bora tu kama ameungama. So that the direction ni kuwa alikuwa ni kwamba angepotea, lakini Mungu anamtolea tu kwenye direction nyingine. Asante sana.
Ningependa mwalimu kumwelekezi.
Yes.
Nataka kwanza nishukuru mwalimu ambaye amechangia kipindi ambacho kimepita.
Yes.
Halafu nijaribu kujibu swali lako.
Yes.
Ya kwamba Musa alikuwa muuaji. Kwa hivyo Musa sisi ndio tunaona ya kwamba alikuwa muuaji. Lakini ilikuwa ni Mungu anamwandaa kwa sababu angeendelea kuishi mahali kama ile hicho kitendo hakingetendeka, Musa angeendelea kuishi mahali pale na watu wa Mungu wangeendelea kuteseka. Kwa hiyo Mungu kupitia kile kitendo ikawa ndicho kitendo cha kufanya Musa aondoke na mwanzo mpya uanze wa ukombozi.
Amen. Okay, sawa. Nafikiri sehemu hiyo tumeizungumzia vya kutosha, ila jambo tunastahili kufahamu hapo ni kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha ile laana anaibadilisha inakuwa baraka.
Amen.
Kichaka Kinachowaka.
Kinachowaka.
Sasa ndiyo sehemu ambayo tupo sasa. Sijui walimu, kulingana na mafungu ambayo tumepewa kama kitabu cha Kutoka 18 fungu lake la 3 na 4, ni kipi tunaona katika sehemu hiyo? Katika maisha ya Musa? Musa alikuwa na watoto gani? Naomba Mwalimu David, unaweza kutuambia nini hapo?
Asante sana.
Huyu Musa alikuwa na watoto, huyu Musa alikuwa na mke, huyu Musa alikuwa na watu wa ukoo wake.
Asante sana mwelekezi. Tunaona kwamba wakati Musa sasa kile kitendo kimetendeka, anakimbilia nchi ya Midiani. Na katika nchi ile aliweza kupata maisha mazuri, kwa sababu alienda akaanguka katika nyumba ya alikuwa ni kuhani, ni Yethro. Alikuwa ni kuhani katika ile nchi ya Midiani. Anapofika pale sasa alioa mke na nafikiri ni binti ya huyo kuhani na akaweza Zipora.
Zipora.
Akaweza kujaliwa watoto wawili ambaye ni Gershom na Elieza.
Elieza Na Gershom.
Sasa katika hiyo aliweza kukaa miaka 40 akiwa mchungaji na ilikuwa ni miaka ambayo ilikuwa ni mitulivu.
Mitulivu.
Lakini kuna tabia ambayo tunaona hapa, yeye alikuwa anapenda kutembea na Mungu. Yaani tuseme alikuwa anamtafuta Mungu. Na ukisoma katika kitabu cha kinaitwa The Patriarchs and the Prophets, kitabu cha Ellen G. White, ni page 251. Inasema ya kwamba kupitia kwa Roho Mtakatifu, kupitia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, Mungu alimjalia akaweza kuandika vitabu viwili ambao ni kitabu cha Ayubu na kitabu cha Mwanzo.
Na Mwanzo.
Baada akiwa katika hali ya kuwa mchungaji, Akiwa mchungaji wa kondoo.
Akiwa mchungaji wa kondoo. Mungu akamvuvia kuandika vitabu viwili, kitabu cha Ayubu na Musa, kitabu cha Ayubu na Mwanzo.
Kuandika Na Mwanzo.
Asante sana mwalimu kwa hayo. Lesoni yetu inatueleza kwamba huyu tumeona background yake, tumeona vile umeieleza, na tunaelezwa kwamba hii miaka alitembea na Mungu, na katika hii kuchunga kondoo ilimwandaa kuwa kiongozi. Na sijui ilimwandaaje sasa, hii ilimwandaaje katika, maana ninaona Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo kwa miaka 40, baadaye anakuwa kiongozi.
Tunaona Musa naye anachunga miaka 40 sawasawa na ya Daudi, naye pia anakuwa kiongozi wa kukomboa wana wa Israeli kutoka utumwani. Ni nini hii alijifunza huko, Mwalimu Wanjala?
Asante mwalimu mwelekezi.
Yes.
Nashukuru mwalimu ambaye ametoa hoja zake kwa kipindi ambacho kimepita. Tunaona kwamba Musa anapokuwa kule Misri, kabla sasa aondoke aende Midiani, alikuwa amelelewa katika maisha ambayo ni maisha hayakuwa na ugumu. Mara ya kwanza alipokombolewa kutoka kwa maji, alikombolewa na dada yake ambaye ni Miriamu kupitia kwa nyumba ya Farao, kwa pindi yake Farao. Na yule pindi alitoa fedha za kwenda kumkimu ambazo alipea mamake. Kwa hivyo hapa hakukuwa na shida yote kwa kulea Musa. Alipofika miaka 12 akarudisha kwenye kasri, akaenda kukaa na mfalme, ambapo maisha kule hakuwa amepitia maisha magumu. Lakini sasa tunaona wakati anapotoka anaenda kule, anatoroka anaenda Midiani Kuchunga kondoo.
Chunga kondoo sasa.
Sasa hapo ndio Mungu anamwandaa, kwa sababu katika hali ya kuchunga kondoo kuna mambo mengi ambayo yanatukia.
Kuna mvua inanyesha,
Mvua inanyesha, jua linakuwakia, unakaa na njaa siku yote, wanyama wanatokelezea, wanyama wa kila aina.
kuna wanyama wanasumbua, Unakaa na njaa. Wanatokelezea.
So ilikuwa inamwandaa jinsi tu vile ambavyo ilikuwa imeandaa kuwa mnyenyekevu.
Kuwa mnyenyekevu.
Sasa hapo ndipo tunaona kwamba Mungu alikuwa anamwandaa kwa njia ya kipekee.
Kwa hivyo ni kumaanisha mtu anapopitia matatizo asiwe na anachukia Mungu.
Tusichukie Mungu sababu Mungu anatuandaa.
Maana katika matatizo hayo yanakuandaa kikamilifu kwa ajili ya mambo makubwa Mungu anakuandalia.
Ni kweli.
Asante sana walimu.
Ni kama tu mwalimu kidogo, ni kama tu mwalimu ukienda mahali kuna msitu. Kama uko katika ndani ya huo msitu utaona kiza. Lakini kadri unapoendelea kuchongea mbele utaanza kuona mwangaza. Kumaanisha ya kwamba tunapokuwa kwa msitu, huo msitu ni shida ambazo tunakumbana nazo. Lakini tunapopita kwa huo msitu, huko mbele kuna nini? Kuna mwangaza. Kwa hivyo utakaa tu hapo sema ya kwamba sasa mambo yako iko sawa.
Asante sana.
Asante.
Tunataka tumuone Mungu akimuita Musa. Na Mungu anapomuita Musa katika kitabu cha Kutoka 3 fungu lake la 1 mpaka 6. Tunaona Mungu anapojitambulisha, anapomuita Musa, Musa anajitambulisha, Mungu anajitambulisha kwa Musa, anamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo. Kwa nini Mungu anaanza na hayo maneno kwamba yeye ni Mungu wa Musa na Mungu wa Yakobo? Kwa nini? Ilikuwa umuhimu na umuhimu gani?
Asante sana mwalimu.
Yes.
Tunaona kwamba wakati Musa anaposongea kwa kile kichaka, Mungu anaongea na yeye. Mwanzo anamwambia kwamba fua viatu kwa kuwa mahali umesimama ni patakatifu.
Patakatifu.
Na hilo lilikuwa linaashiria jambo fulani, ingawa hujaniuliza hilo mwalimu, lakini ni vizuri nilitaje.
Nini?
Lilikuwa tukiona akimwambia fua viatu, hatuwezi kusema kwamba ni viatu hivi halisi.
Ndio.
Alikuwa anamwambia ya kwamba, yani ilikuwa inamaanisha ajiandae, Ajitakaze.
Ndio. Ajitakaze.
Kwa hivyo wakati
Kwa hivyo si visikaria ati ni viatu tu, viatu unaweza ukatoa, lakini bado ni mwenye dhambi.
si viatu hivi. Bado ni mwenye dhambi.
Kwa hivyo Mungu alikuwa anamtakaza.
Alikuwa anamtakaza.
Good.
Na inamaanisha ya kwamba wakati wowote tunapoenda mbele za Mungu ni tuwe tumejitakaza. Ni vizuri tujitakaze kwa sababu Mungu mwenyewe ni mtakatifu. Kwa hivyo ni sisi na sisi pia mpaka tuweze kujitakaza.
Yes.
Kwa hivyo Mungu anamwambia, anajitambulisha kwake. Nafikiria alikuwa anataka kumleta karibu na ili aweze kutambua ya kwamba kwa sababu ahadi hizi alikuwa anazijua. Kwa sababu anamwambia ya kwamba alikuwa habari hizi alikuwa anazijua
Alikuwa anajua habari hizi, kwamba Mungu ni wa Yakobo, Mungu ni wa Abrahamu, Mungu wa Isaka.
Abrahamu na wa Isaka.
Kwa hivyo anapojitambulisha yule anajua kwamba huyu Mungu ninamjua.
Namjua. Ni yule yule Mungu ambaye anamjua.
Na ni yule yule. Ni yule yule aliyeahidi wana wa Israeli kwamba nchi yao ya ahadi ni Kanaani.
Ni Kanaani.
Aliyeongea na Ibrahimu.
Na Ibrahim.
Jamani, haleluya. Ni jambo la kupendeza sana hilo. Tunataka tuende katika sehemu nyingine kwa wakati ili tusipoteze muda mwingi.
Tunakwenda kwenye sehemu nyingine. Tunaona malaika wa Bwana, the angel of the Lord, malaika wa Bwana. Katika lesoni hii huyu malaika wa Bwana alikuwa nani?
Na kwamba malaika wa Bwana anamtokea Musa, na anamtokea Musa wakati kile kijiti kilikuwa kinawaka na anatoa sauti. Kwa hivyo kumaanisha malaika wa Bwana.
Hiyo ni kitabu cha Kutoka 3 fungu lake la pili.
Fungu lake la pili. Tunapata ya kwamba sauti inatoka. Kumaanisha ya kwamba Mungu mwenyewe kupitia mjumbe wake sasa ambaye alikuwa ndiye malaika, alikuwa amemtuma ili aende kufanya maandalizi. Ayafanya maandalizi ili naye mwenyewe akuja aweze kutoa sauti yake. Kwa hivyo yule malaika ilikuwa ni mjumbe ambaye Mungu alikuwa amemtuma.
Ni mjumbe.
Ni mjumbe ambaye Mungu alikuwa Is a messenger.
Is a messenger. Ambaye Mungu alituma.
Alikuwa amemtuma sasa ili aweze
Huyu messenger anaweza kuwa ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Ndiye aliyemtuma.
Amina.
Ndio aliongea kutoka kwa ile kichaka.
Ni kweli.
Asante sana mwalimu.
Asante.
Na sijui kama Mwalimu Daudi kuna kitu unasongezea katika sehemu hiyo pia.
Kwa mujibu wa hilo fungu, hata ukiangalia hicho kitabu cha Mwanzo tunaona huyo mwenye Kitabu cha Mwanzo 22:11 na inasema ya kwamba, yani inatuonyesha ya kwamba yule malaika wa Bwana ni Mungu mwenyewe ndiye alizungumza na Musa katika kile kijiti.
Mwanzo ngapi?
Ile ni title tu ambayo inatumika kwamba ni malaika wa Bwana kwa sababu yeye alikuwa na ujumbe. Yaani vile mwalimu mwenza amesema ya kwamba alikuwa ni messenger kwa sababu alikuwa na ujumbe, lakini ilikuwa ni Bwana mwenyewe ndiye alizungumza na
Ni Yesu anaongea habari ya baba yake. Asante sana. Unaposoma kitabu cha Kutoka, ukisoma kitabu cha Kutoka 3:7 mpaka 12. Ni kwa nini Mungu anataka kujihusisha kwa jambo la wana wa Israeli walio utumwani katika nchi ya Misri? Kwa nini Mungu anajihusisha? Inamaanisha kwamba Mungu anajihusisha sana na maisha ya watu wanaoteseka.
Asante mwalimu.
Yes.
Tunaona hata tukirejelea lile fungu la kukariri tumesoma.
Yes.
Mungu anasema kwamba kilio chao kikuu kimemfikia yeye.
Ndio.
Na tunamuona huyu Mungu kwa sababu ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa huruma. Anajishughulisha na wao kwa sababu wanaomlilia Mungu husikia.
Mungu anasikia.
Mungu anasikia kilio cha wale ambao Mungu hapagui.
Mungu hapagui. Hata kama ni nani, ni kabila gani, ukimulilia Mungu, Mungu anakusikia.
Anasikia. Anakusikia ako tayari
Na Mungu akisikia anakujibu. Kwa hivyo ninapoangalia mtazamaji labda ambaye ni mgonjwa, inaweza kuwa kwamba kuna mtazamaji ambaye amepitia magonjwa yanamsumbua, amepitia mateso, kwa labda ameteswa na marafiki zake, amenyang'anywa shamba, akona loni, hajui atalipa namna gani, ana mjumba, hana kazi, akimlilia Mungu, nataka kumhakikishia kwamba akimlilia Mungu kwa moyo wa dhati, hata kama itachukua muda gani, hatimaye Mungu atasikia.
Anakujibu. Atasikia na atajibu.
Haleluya. Atajibu.
Amina.
Asante sana. Yes.
Kuongezea mwalimu, Ningependa kutaja jambo hili kabla tuondoke mahala, kabla kuondoka mahala pale.
Yes.
Tunaona kwamba Mungu alikuwa tayari, alikuwa mwanzo alikuwa ameweka ahadi ambayo inaitwa covenant. Na Mungu anapoweka covenant ama anapoweka ahadi huitimiza.
Atimiza.
Kwa hivyo alikuwa amesema watu wangu, akiambia wale wa baba wa imani wa kwanza Abrahamu,
Anasema my people, watu wangu.
Watu wangu. Sasa Mungu anafuatilia watu wake, hataki wataabike. Anapoona kile kilio chao kinamkuza, na ndiposa anaharakisha atumie Musa akuja atoe watu wake ambao tayari alikuwa amewatambua kutoka mwanzo na alikuwa ameweka ahadi nao.
Jamani, haleluya. So hiyo ni kitabu cha Kutoka 3 fungu lake la 10, nasema watu wangu. Kwa hivyo Mungu hapagui, by the way. Kama wewe ni mtu ambaye unayemwamini Mungu huyu wa Isaka, Abrahamu na Yakobo, Ukimulilia Mungu, haijalishi uko pande gani, Mungu anasikia kilio na Mungu anajibu. Tunakwenda kwenye sehemu nyingine kwa kuangalia, kwa sababu ya muda wetu, tunaangalia jina la Bwana, the name of the Lord, jina la Jina la Bwana.
La Bwana.
Hili jina la Bwana ni jina gani, Mwalimu Daudi? Na naona kama Mungu anatumia neno la Kiebrania Eje Asher Eheje. Sijui unasemaje hiyo?
Ni hivyo mwalimu, vile umetaja na tunaona inamaanisha kwamba mimi niko, mimi Ambaye niko ama
Mimi niko. Ama mimi ndimi. I am who I am.
Mimi ndimi. Sasa Mungu anatumia hilo jina ili kumwambia Musa ya kwamba yeye atakuwa pamoja naye. Yaani ni kama pia jina ambayo litampatia matumaini hata kwa ile kazi ambayo anaona ni ngumu kwenda kuitekeleza, kwamba atakuwa pamoja naye.
Lakini mimi nina mtazamo tofauti. Mungu anaposema eheje, Asher eheje, I am who I am, anamaanisha kwamba yaani hata nikikueleza hutanielewa. Hutanielewa. So mimi ni mimi tu. Mimi ni by the way, hatujamuelewa Mungu. Na kipindi tutamuelewa Mungu ni kipindi ambacho tutakuwa mbinguni, ndio tutamuelewa Mungu. Mungu anabaki kuwa ni Mungu na hatutamuelewa 100%. Ndiposa Mungu anaposema kwamba ni mimi ni Mungu, ni eheje asher eheje, kumaanisha hatutaweza kumwelewa Mungu, lakini kwa matendo yale anayoyafanya, kwa makuu na miujiza ambayo anayoitenda kupitia kwa Musa, tunaona Mungu ana uwezo. Tunaelewa kwa yale maneno anayofanya, lakini hatuwezi kumwelewa, hatuwezi kusema Mungu ako namna hii. Unaweza kumweka kwa container hivi, ukamweka mahali kwa nyumba. No, Mungu huwezi kumwelewa.
Huwezi kumwelewa. Mwalimu, niko Nakuuliza tu swali kwamba umesema hatuwezi kumwelewa.
Sijui unasemaje? Yes.
Inaweza maanisha kwamba hata wale wazee wa imani pia wao hawakuweza kumwelewa Abrahamu, Isaka na Yakobo ambaye anataja.
Swali ni kuwa unamuelewa kwa kiasi gani? Kwa sababu hata anapopita mbele, unajua ni nani Abrahamu ambaye Mungu alipita na hata hakumuona uso kwa uso, akaona tu sehemu yake.
Ni Musa mwenyewe.
Ni Musa.
Ni Musa mwenyewe.
Ni Musa mwenyewe. Kumaanisha huyu Mungu unamuelewa. Tunaendelea na hiyo sehemu hiyo.
Mwalimu, kabla hujaendelea, nilikuwa nikuzie jambo hapa. Eheje Asheri Eheje ambaye kwa lugha ya Kimayai inasema I am who I am. Mimi kwa mtazamo wangu mwalimu, nilikuwa naona kama Mungu ni yule yule, abadiliki tangu mwanzo hadi mwisho, habadiliki. Yeye akishasema kila amesema ndicho kinastahili kifanyike.
Uko sawa.
Kwa hivyo katika kilio muktadha wa hii leseni tunaona kwamba wana wa Israeli walikuwa wanateseka, wanataabika. Sasa akatuma Musa, na anapotuma Musa, Musa alikuwa na tashwishi, alikuwa na heka heka ya kujaribu kuepa kama vile Jona alikuwa anajaribu kuepa, lakini Mungu akasisitiza, mimi ndimi, mimi ndimi, eheje asher eheje, mimi ndimi nimekutuma, ukatae ukubali, kwa njia zote na sitabadilika.
Ni kwamba unapoangalia katika kitabu cha Kutoka 6 fungu lake la 3, Mungu anasema nilijionyesha kwa Abrahamu, nikajionyesha kwa Isaka na kwa Yakobo. Lakini hata kama nilikokuwa si, I did not make myself fully known to them. Sikujionyesha kwao wanielewe kabisa.
Kabisa.
Hilo fungu tunaweza tukaliona kwa namna hiyo. Sijui kama kuna jambo lingine kwenye sehemu hiyo ambayo labda mtu anaweza akaliongezea katika sehemu hiyo. Lakini unaposoma kitabu cha Yoeli inasemaje, Mwalimu Joel, Mwalimu Wanjala?
Kitabu cha Yoeli 2:32 kinasema kila mtu atakayeliita jina la Bwana ataokolewa.
Haleluya.
Amina.
Kila mtu atakayeliita jina la Bwana Ataokolewa.
ataokolewa.
Ndio maana ninatambua kile kitabu cha Yohana 3 fungu lake la 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana ili amwaminie asipotee.
Amina. Mungu akaupenda ulimwengu ili kila amwaminie asipotee bali
Kwa hivyo ukimwamini huyu Mungu hautafanya namna gani?
Hautapotea.
Jamani, haleluya.
Amina.
Mwamini Mungu, usiamini miungu.
Kabisa.
Mwamini Mungu.
Amen.
Tunaenda kwenye sehemu hiyo ya hiyo inayosema kwamba Kiswahili inasemaje hiyo sehemu ya Jumatano? Vijisababu Vijisababu vinne.
vinne.
Sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye sehemu hiyo. Mungu anamuita Musa.
Musa.
Alafu Musa ana sababu vingi tu anavyovisema. Kwa sababu kwanza kabisa anauliza swali, ni ishara gani ambayo kuna ishara Mungu alimwambia Musa akafanya hiyo ishara ili ikaweze kumweka kwenye sehemu ambayo itajulikana kwamba yeye kweli ni Mungu aliyemtuma. Yeye ni messenger wa Mungu. Ni ishara gani alifanya katika kitabu hicho cha Exodus 4?
Tunaona ya kwamba wakati Musa anamuuliza kwamba ikiwa hao watu hawataniamini na maneno yangu ambayo ninasema itakuwa namna gani? Mungu ndiye anampatia ishara mbili. Mwanzo anamuuliza una nini mkononi?
Una nini mkononi?
Alikuwa na fimbo. Akamwambia iweke chini. Alipoirusha chini ikageuka ikawa nyoka.
Kawa nyoka.
Tena akamwambia ishike katika mkia wake. Alipoishika tena ikarudi ikakuwa fimbo.
Ikabadilika. Ikawa fimbo.
Ikabadilika ikakuwa fimbo. Na ishara ya pili anamwambia weka mkono wako kwa vazi lako.
Ni fungu gani hilo?
Tuko katika Kutoka 4 kuanzia 1 ukiteremka kwenda chini.
Ndio hiyo 1 mpaka 17.
Mpaka 17. Ndiye anamwambia anapoweka mkono, anapotoa mkono ukawa uko na ukoma.
Uko na ukoma.
Ukoma. Tena anamwambia uregeshe. Aliporegesha ndiye anapata tena umekuwa sawa. Ndiye akamwambia ishara hizo mbili nenda ukazifanye mbele za wazee wa Israeli na baadaye mbele ya Farao.
Haleluya.
Amen.
Asante sana. Sijui kama kuna jambo gani Wanjala unaweza ukasema hapo. Kuna hiyo ni miujiza miwili ambayo Mungu ameitenda ambayo Daudi ameisema. Sijui ni jambo gani unaweza kulisema hapo pia Wanjala.
Asante. Asante mwalimu kwa mwenye ametoka. Mwalimu mwelekezi, ningependa kujibu swali lako. Tunaona kwamba Mungu amempa ishara mbili kuonyesha kwamba Mungu ambaye ni mkuu amemwongoza kupitia zile ishara mbili. Lakini licha ya hiyo Musa hakuridhika, akawa na visababu vyake. Sababu ya kwanza, anapotumwa sasa kuondoka, anauliza Mungu. Anauliza Mungu maswali. Sababu ya swali la kwanza anasema mimi ni nani?
Mimi ni nani? La kwanza.
La kwanza. La pili, wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Swali la tatu, je, ikiwa hawataniamini?
Ikiwa hawataniamini?
Hiyo ni sababu anapatiana ya tatu. Ya nne ni mimi si mwepesi wa kusema.
Mimi si mwepesi wa kusema.
Hizo ndio sababu ambazo Musa alikuwa anajaribu kupatiana. Na tunapata kwamba katika muktadha wa hili somo ni kwamba Musa alikuwa anaweka vile sababu ili kujizuia asiondoke kwenda kutimiza kazi ambayo Mungu alikuwa amemwandaa.
Nataka niulize swali kwa ajili ya msikilizaji anayesikia. Musa anapokuwa na vijisababu vya kutaka kukataa wito huu mtakatifu na wito mkubwa, una lesoni gani kwetu sisi ama kwa mtazamaji ama msikilizaji?
Hata sisi tunaweza kuwa na hizo visababu vile Musa, lakini jambo ambalo linaleta hizo visababu, moja ni uoga. Ni uoga. Kwa sababu Musa anaogopa kwa sababu tukiangalia vile tumesoma hiyo historia yake hapo nyuma, alifanya mauaji kule wapi?
Musa anaogopa. Kwa nini anaogopa?
Kule Misri.
Misri.
Na hapo ndiye anaambiwa afanye nini?
Na alikuwa anatafutwa.
Na alikuwa anatafutwa.
Akakimbia bidia.
Akakimbia. Sasa tena Mungu anamtuma arudi huko. Sasa kama binadamu si anaogopa tu.
Kwa hivyo unataka kutuambia Musa pia alikuwa na imani kidogo.
Sasa itakuwaje? Kibinadamu.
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 Asante. Kabla ya Wanjala, unataka kujibu tena, maana hatujamaliza hilo swali. Kwa nini? Ni jambo gani ambalo, ni nini tunajifundisha katika huku kukataa kwa Musa? Anakataa, lakini anapokataa Mungu anatoa suluhisho mpaka hatimaye akakuja kukubali.
Mwalimu, katika maisha ambayo tunaishi haya, tusitoroke ukweli. Katika hali ya ubinadamu wa kawaida, tunapoandaliwa, tunapopewa kazi ama jukumu la kikanisa ama la kutekeleza, mara nyingi huwa tujitoi kwa ukamilifu, huwa tujitoi na moyo wote. Tunaangalia udhaifu wetu ambao tuko nao, tunaangalia watasema nini, tunaangalia ni mambo gani ambayo wataanza wataniona vipi. Mimi kwanza nafaa kushika hii nifanye hivi. So tunaanza kuangalia udhaifu wetu bila kuangalia ni sauti gani ambayo imeongelea ndani yetu. Kwa hivyo mimi ningeomba mtazamaji na msikilizaji wangu ya kwamba ile sauti ambayo imekuambia ondoka na utende jambo haswa lile ambalo Mungu amekuongoza litende.
Litende.
Haijalishi utakuwa katika mazingira gani, haijalishi utakuwa umevaa vipi, haijalishi unatoka katika familia ambayo inakaa namna gani. Usiangalie mambo yako ya awali ambayo ulikuwa umefanya, kama vile Musa anaangalia aliua. Unaona? Lakini tusiangalie mambo kama haya, si tuondoke na tufanye kazi. Asante.
Asante sana. So tunachoangalia pale ni kwamba trust that God can do what he has called us to do.
Amen.
Amini ya kwamba Mungu atatuwezesha kufanya kazi ambayo ametuitia.
Ametuitia.
Jamani, haleluya!
Amen.
Ni jambo la pekee sana. Mwisho ninamuona Musa akisema kwamba mimi Mungu sitaweza, tuma mwingine, send somebody else. Hiyo ni kitabu cha Exodus 4 fungu lake la 13. Tunaona jambo kama hilo. Na aliposema namna hiyo, Mungu ndiye anampatia Aaron. Aliposema mimi hata sijui kuongea, Mungu anamta, ndio baadaye anamuaga Jethro na anaingia kwenye utumishi. Tunaenda katika sehemu nyingine sasa kwa sababu ya muda wetu. Mungu anamtuma Musa. Musa finally amekubali. Anaondoka na jamii yake, si anaondoka akienda, ana watoto ule wake Gershom na nani yule na Eliesa, wanaondoka wanapoenda enda njiani wakienda, alafu baadaye kuna jambo limetokea pale karibu Mungu afanye namna gani tena?
Amue.
What an irony is that? Ni jambo gani tunajifundisha kwa jambo hili, na ni kwa nini Mungu karibu anataka kumuua Musa na alijiponya namna gani? Daudi.
Asante sana mwalimu.
Yes.
Nafikiri masomo haya tukisoma kitabu cha hiyo Kutoka 4 tukianzia mstari wa 18 mpaka 31 ndio tunaona hayo maneno na tunaona ya kwamba kuna kosa moja ambayo huyu mtumishi wa Mungu alikuwa hajafanya ama kuna agizo moja ambaye alikuwa hajatekeleza ambalo ni kumtahiri mtoto yule mdogo. Lakini hapa tujawekewa vizuri kama ni Eliezeri ama ni yule Gershom.
Alikuwa bado hajamtahiri.
Hajamtahiri.
Na katika agano Mungu alilolifanya ni kwamba ilibidi kwamba atahiri familia ya vijana wa kiume walikuwa
Ila agano mwalimu ni katika kitabu cha Mwanzo 17 kusoma 10 na 11.
10 na 11.
Ilikuwa ameagiza wanaume wote waweze Kutahiriwa.
Kutahiriwa. Na ili Mungu atake kumuua huyu ni kwa sababu hajatimiza
Hajatimiza
ile agano walilolifanya na Mungu kwamba atatairi ile sauti ya Mungu, obedience.
ile agano
Kwa hivyo inataka tufundishe kwamba kuwa watu ambao walio watiifu kwa Mungu ni jambo bora sana katika Ukristo walio wa kweli.
Watiifu kwa
Asante sana. Na alijinusuru namna gani? Wanjala alijinusuru namna gani? Kwa nini Mungu yani hatimaye ni nini kilitokea?
Asante mwalimu, nataka tena niongezee kitu kidogo, nipigilie msumari alafu niende nijibu hilo swali lako.
Muda wetu pia. Yes.
Mungu alipokuwa anatuma Musa, Musa alipatiana visababu, akapatiana visababu mpaka akaenda kisababu cha mwisho cha tano. Mungu alikasirika. Alipokasirika sasa akasema sawa, akampa nani? Haruni. Kumaanisha chanzo cha haya yote ni ile kukasirika kwa Mungu, alafu tukiongezea na ile ahadi ambayo alikuwa tayari ameweka. Kwa hivyo hapa tunapata ya kwamba Musa Alikuwa katika hali ya sintofahamu, hakuwa anajielewa. Kwa hivyo mke wake ambaye Sipora alichukua jiwe akaweza kutekeleza kile kitendo cha kutahiri yule kijana, na ndiposa Mungu akaweza kuruhusu tena hiyo shughuli.
Kwa hivyo Sipora mke wa Musa alifanya kuponya familia ya Musa.
Ndiyo.
Kwa hivyo mwanamke anaweza akaponya familia.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Mwanamke tusimudharau kama vile tunavyoona Abigaili alivyofanya na yule Nabali, si ndio?
Kweli. Nabali. Ni kweli.
Aliokoa familia. Na hapa pia tunaona Sipora anaokoa familia kwa kufuata maagizo ya nani?
Ya Mungu.
Na kile ambacho tunajifundisha hapa ni kwamba kile ambacho unachokijua ni kweli, ukikosa kukitenda ni dhambi mbele ya nani?
Na Mungu. Amen.
Asante sana. Hilo jambo kubwa sana tunajifundisha kutoka hapo. Sasa tunataka tuingie katika sehemu ya mwisho ya na nafikiri ya kufikia hapa, sijui kama kuna neno la mwisho tunaweza kuchangia tunapomaliza lesoni yetu ya siku ya leo. Tunaanza na mwalimu Daudi.
Ni mambo mengi tumejifundisha katika lesoni ya leo, lakini jambo ambalo nilikuwa nataka niseme ni kwamba unapoitwa kutekeleza kazi ya Mungu, sio kwamba hatutapitia changamoto. Changamoto zitakuwa, lakini hizo tusichukulie kama kizuizi. Ni ya kutuandaa kwa ajili ya kutekeleza wajibu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuwe tayari na tuwe na imani na tuweze kuitikia mwito ili Mungu atende kulingana na mapenzi yake kwa maisha yetu.
Asante sana Daudi. Ni nini Wanjala unataka kuambia msikilizaji?
Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, pamoja na mwalimu mwelekezi na mwalimu mwenzangu, ni kichaka kipi ambacho kinawaka mbele yako? Ni swali ambalo ningeuliza. Ni kichaka kipi ambacho kinawaka mbele yako? Kwa hivyo kile kichaka ambacho kinawaka mbele yako, kile kichaka ambacho kinawaka mbele yako, jaribu kutimiza jinsi ambavyo unasikia sauti yake. Tunaona katika, nikirejelea fungu la kukariri ambalo ni Kutoka 3:7-8 ambalo linasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ijaayo maziwa na asali. Wewe si tofauti na wale Mungu alikuwa anaongelesha. Wana wa Misri wa sasa ni sisi. Kwa hivyo chukua nafasi hii, ujihoji na ukuwe mwepesi wa kusikia sauti hii ili uondoke. Tunaona kwamba licha ya kwamba hiyo sababu ambayo ulikuwa unajaribu kuweka mbele yako ili uepuke kutenda kazi ya Mungu, hautaweza.
Amen.
Asante.
Asante sana. So jambo la muhimu ni kwamba Mungu huongea na sisi mara mingi, si ndio? Mungu anaongea na sisi mara mingi. Na Mungu aliongea na Musa. Lakini Musa ijapo alikuwa na vizuizi vingi, lakini Musa si alikubali na alifanya kazi nzuri mpaka mwisho. Mungu akasema kwamba hakuna mtu aliyekuwa mnyenyekevu katika dunia kuliko nani?
Musa.
Kuliko Musa. Alafu sehemu nyingine tunaona ni kwamba katika Agano Jipya tunamuona Paulo. Paulo aliitwa, na Paulo alipoitwa aliitikia. Sasa ndilo tunauliza msikilizaji kwamba Mungu anapokuita itikia kama vile Musa alivyoitikia na Paulo naye alivyoitikia. Unapozungumziwa kama hivi, unaalikwa kwamba jamani, mtii Mungu. Ukisikia hivyo ni baraka hata kwa nyumba yako.
Amen.
Tunaomba Bwana atubariki kwa kuweza kusikiliza, na tunaomba Daudi aombe kwa kufunga kipindi.
Tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru. Bariki mtazamaji, bariki msikilizaji, mpaka wakati mwingine tutakapokutana. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Amen.